Kiuhalisia kwamba tunaendelea na uchunguzi wa swala hili na mahojiano yamefanyika na yuko nje kwa dhamana. Kwa hiyo bado tunaendelea na kuchunguza swala hili. Kabisa yuko nje kwa dhamana. Taarifa hizo sio sahihi, sio sahihi. Sasa sijajua hizo zimetoka wapi, lakini kiuhalisia taarifa hizo sio sahihi. Aliitwa kwa ajili ya mahojiano, alifika. Kwa hiyo sio kwamba alitoroka, hizo taarifa sio sahihi. Cha msingi wananchi wawe na subira, waache jeshi la polisi lifanye kazi, lichunguze, na mimi niwahakikishie itafanya kazi kwa haki, kwa kuzingatia haki, weledi na uadilifu, na hatutamuonea mtu yeyote ili haki iweze kutendeka. Mimi nilikuwa nafikiri kwa sababu tunaendelea na uchunguzi, sasa hatuwezi tukaelezea yote. Mtu amini tu kwamba tunaendelea na uchunguzi, na uchunguzi inahusiana na mambo mengi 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 mengi, kusanya vielelezo, kuhoji mashahidi. Kwa hiyo watu na subira, lakini waamini kwamba jeshi la polisi litatenda haki na itafanya kazi kwa kuzingatia weledi na uadilifu. Ndio maana nasema huo wote anaozungumzia ni weledi. Sasa kwa sababu na sisi tumesomea masuala hayo ya kiuchunguzi, ya kiupelelezi, sasa hiyo dhana au swala ambalo umelitoa au umeuliza liko kwenye weledi. Kwa hiyo tumelizingatia, tunazingatia yote, ndio maana sasa watafanya kazi kwa kuzingatia weledi na uadilifu na kutenda haki. Wawe na subira, ni kwamba haki itatendeka kwa sababu familia, ndugu, muhusika mwenyewe, wao wana imani na jeshi la polisi na wana imani na mimi. Sasa wao kama wana imani na mimi, familia na ndugu wenyewe wana imani na mimi. Sasa sijajua watu baki ambao hawana imani, wakati wao waliofanyiwa watu wa karibu wana imani na mimi. Sasa niwahakikishie kwamba wawe na subira kwamba jeshi la polisi mkoa wa Manyara tunatenda kwa kuzingatia haki, weledi na uadilifu, kwa kuzingatia sheria na maadili ya kazi zetu. Kwa hiyo wawe na subira na waamini jeshi la polisi, waamini jeshi la polisi mkoa wa Manyara na ndio jeshi letu. Kwa hiyo wawe na subira wakati uchunguzi unaendelea. Tunajitahidi tuharakishe uchunguzi ili haki iweze kupatikana kwa wakati, na ndio msingi wa uchunguzi wetu. Jitahidi kwa kadri iwezekanavyo, uchunguzi usichukue muda mrefu.